Wadau mbalimbali wa masuala ya bahari wamewataka wananchi kutambua rasilimali zinazopatikana katika bahari na kuzitumia ipasavyo ili kunufaika kiuchumi na kuliongezea taifa mapato. Wadau hao wamebainisha katika maadhimisho ya Siku ya Bahari Afrika iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Florence Mavindi.
Bahari ipo shwari na mazingira haya yanavutia wengi kubarizi katika fukwe, lakini mbali na upepo mwanana kuna rasilimali nyingi zinazopatikana baharini ambazo wananchi wengi hawana uelewa na rasilimali hizo.
Sehemu kubwa ya madini ya silver yaliyoko hapa duniani yako kwenye bahari au kwenye maji. Mafuta, gesi asilia nyingi duniani iko kwenye maji. Kwa hiyo kama vitapatikana hivi vitu, kama tutapay attention, tukaviweka sawa, vikaeleweka, vikatumika katika nchi zetu za Afrika, uchumi wa Afrika utakuwa na maisha ya Afrika mmoja mmoja yataboreka zaidi.
Stella Katondo ni kaimu mkurugenzi wa usalama na mazingira, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Hapa anabainisha changamoto kadhaa zinazokwamisha matumizi ya rasilimali bahari.
Uzaliaji wa samaki unakuwa mdogo kwa sababu wanakosa hewa. Plastiki hazifi, haziharibiki haraka. Na pia kwa sababu kunakuwa hamna uendelezo wa kizazi cha samaki. Kwa hiyo ndio maana sio tu wanakufa kwa kukosa hewa wale waliopo, lakini hakuna kizazi cha samaki kinachoendelea.
Julai 25 ni tarehe ambayo imechaguliwa na Umoja wa Nchi za Afrika kwa ajili ya kuadhimisha siku ya bahari Afrika. Lakini je, wavuvi wanazungumziaje siku hii katika kushirikishwa juu ya utunzaji wa mazingira na suala zima la kupata elimu?
Lakini yule ambaye umemzuia kuitumia bahari, umempa elimu ya kujua kwamba kwa nini umezuia hapa na kwa lengo gani na atafaidika vipi pindi yeye ukizuia hilo eneo. Lakini pia jambo la pili niseme kwamba bado wadau kama wa bahari hawajashirikishwa ipasavyo katika swala zima la elimu ya bahari.
Haramu kwa sababu hakuna maboti ambayo yenye watu wa kuaminika yanayotolewa na serikali kama ilivyokuwa zamani enzi ya Nyerere. Ingekuwa na maboti ya fisheries yale, ingawa watu wanapewa wana hapa mle tunaenda kuvua kule na hatutaki uvuvi haramu, tumo na mvuvi haramu tunamkamata na sisi.
Kwa hiyo sasa tumeamua tuanzishe BMU, Beach Management Unit, yani vikundi shirikishi vya utunzaji wa rasilimali za bahari na mazingira. Hivi vinaweza vikasaidia kama serikali itavitilia mkazo hivi vikundi, kuwapa vitendea kazi na kuwafungulia hata mifuko SACCOS.
Hii ni mara ya kwanza kwa nchi za Afrika kuadhimisha siku ya bahari Afrika, ambapo kila ifikapo Julai 25 ya kila mwaka Waafrika watakuwa wanaadhimisha siku hii. Florence Mavindi, TBC.